Hizo. Ukitaka unaweza ukaupanga kwamba baada ya huyu alikuwa huyu, lakini hapa kwenye historia tunavyosoma tunaandikiwa yule mtu wa juu ambaye ni khalifa. Yeye mipango yake ilikuwaje? Si unaona alipoingia Umar nani Abu Bakari, yeye alimpa uongozi Khalid bin al-Walid kamanda wa jeshi. Alipoingia Umar akamuondoa Khalid bin al-Walid akampa Abu Ubaida. Abu Ubaida ndo alikuwa kiongozi wake kama jemedari wa jeshi. Na miji mingi ameenda kufungua Abu Ubaida. Umeelewa? Hata kule alipokwenda kuuawa Muthanna, kule nako alikuwa Abu Ubaida naye amekwenda kumsaidia. Abu Ubaida alimchagua mwenzake wa kumsaidia kwa sababu kila mtu anatumwa maeneo mbalimbali. Kwa hiyo huyo akifanikiwa huko anatoka huko kuja kumsaidia mwenzake. Ndio walivyokuwa wanafanya hivyo. Ni utawala ambao ulikuwa mzuri sana. Kwa sababu kama hapa Sayyidina Umar tumemsoma, ameweka sera yake vizuri, mipango yake vizuri. Wewe unafikiri anaweza kalala mtu hivi peke yake kama hakuna amani, hakuna utulivu? Unaweza kulala peke yako kiongozi wa juu? Ni ngumu. Lazima kuna moja atakuwa halali. Sawa. Mtume Muhammadin ameenda kuingia kule kwenye pango kule akiwa na Saidina Abubakar. Alipofika pale Mtume kwa sababu amechoka alilala, si ndio? Lakini kwa sababu walikuwa wanawindwa, wanatafutwa kwa udi na uvumba, Saidina Abubakar hakulala, anaangalia mazingira yatakuwaje. Mtume alilala. Umeelewa uzuri hapo? Na hadi anachana shati yake, kanzu yake, aweze kuziba matundu yaliyoko wazi pale walipoingia, si ndio? Mwisho nguo imeshakuwa inaisha, akaona azibe kwa nini? Kwa mguu. Anapeleka mguu, si nyoka ndo anamgonga. Anagongwa na nyoka, machozi yale, ameshindwa kutoa sauti kwa kulia, analia chini kwa chini, machozi yanamdondokea Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Anashtuka, vipi nani Abubakar? Akamwambia Rasulullah, nimegongwa na nyoka, lakini nimeshindwa kukuamsha na ni muda, sumu inazidi kupanda. Akamwambia usipate tabu. Wapi? Anamuonyesha, anatemea mate pale, yale mate yameingia, yameenda kufyonza ile sumu. Baada ya dakika hiyo kapona. Mate ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanatoka kwenye kinywa tohara.